Mambo yashaanza kuwa mengi mjini hapa, kila kukicha unakutana na jambo, unakutana na sura nyingine kabisa tofauti na ya jana, tofauti na ya juzi. Yani ni mji ambao wenye mambo na vijambo vyake. Of course huyu hapa ni binti Paula ambaye sasa naye anaelekea kuanza mashindano ya urembo na FAYMA. Unafahamu moja ya kati ya watu ambao wanajikubali tena bila kusita kuonyesha kwamba wanajikubali ni mrembo FAYMA, baby daddy wake Rayvanny, ambaye kwa sasa ndiye inasadikika kwamba amerudisha mpira wake ama yuko na mapenzi kama yote kwa Rayvanny, huku Paula tukimsahau kabisa kama alishawahi kuwa na mahusiano na Rayvanny, akijitapa kwa mahusiano mengine kabisa ambayo tuko njiani kuyafikia ama kujua kwamba ana date na nani kwa sasa. Lakini mambo yamezidi kuwa mengi, Paula anazidi kunawiri, Paula anazidi kuwa mrembo, na maswali yanakuwa mengi kwamba huyu anayemsponsor ni nani? Ndiye baba huyu huyu Harmonize ambaye amesema kwamba hawa watoto wake yuko tayari kuwahudumia, kutoa hadi pesa yake ya mwisho kwa ajili tu ya watoto wake hawa warembo, akimaanisha Paula pamoja na Zuu, kwa maana kwamba Paula sasa hivi anafanyiwa kila kitu na baba wa kambo ambaye ni Harmonize, akikohoa tu kidogo kibunda cha pesa iki hapa. Sasa ndo kitu ambacho kinasababisha ama kinamfanya yeye awe mjini hapa, awe na pesa, anawiri ama ni vipi. Lakini kuna kitu ambacho amekizungumza kupitia kwenye Instagram page yake, na hapa ndipo unapofikiria kwamba pengine anamuiga mwenzie FAYMA, kwa sababu Paula hatujawahi kumuona ama kumsikia akijisifia hadharani kwamba yeye ni mrembo, tena mrembo bila kutumia juhudi. Kwa anaona hawa wote warembo wana make effort kweli kweli kututhibitishia kwamba wao ni warembo, lakini yeye bila kusema anaonekana kabisa ni mrembo, awe na makeup asiwe na makeup, afanye chochote kile asifanye, lakini bado kwenye listi ya warembo anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anasemwa kweli kweli kwamba ni mrembo na issue nyingine kama hizo. Siku zote unaambiwa kwamba jisifie kwanza mwenyewe, yaani unapotoka ndani una make sure kwamba nimejiangalia kwenye kioo, nimejiridhisha kwamba mimi ni mrembo, niko vizuri. Kwa hiyo hata kama nikikutana na mambo tofauti huko nje, tayari mimi nimeshajipa big yes kwamba ni mrembo, nimependeza. Hayo mengine ya nje ni chuki binafsi tu. FAYMA mara nyingi sana walikuwa wanamsema. Sasa katika hili sijua watu wamelipokeaje hili, lakini Paula kupitia kwenye page yake amesema kwamba yeye ni mrembo, ni mrembo haswa, tena bila kutumia bidii. Ni kama yale ya Wema Sepetu siku za hivi karibuni alivyofikisha followers milioni 10, akasema kwamba bila mbambamba, yani bila kiki, bila effort yoyote, yeye amefikisha hiyo milioni 10. Hapo ilikuwa inasadikia kwamba anamsema Hamisa Mobetto kwa sababu ama anawasema watu wengine ambao pengine wanatumia kiki, bana, hawaachi kuposti kwenye mitandao ya kijamii picha zao mpya, hawaachi kufanya chochote kile ili mradi kujiweka kwenye trendi ama kujitrendisha, ili mradi waweze tu kuwa na mafollowers wengi ama kufatwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu Wema Sepetu kuna kipindi alijitoa kabisa mtandaoni mpaka watu wakawa na miss picha. Amini Wema alikuwa haposti mara kwa mara, na ndio watu wakawa wanasema mbona Wema Sepetu ameshuka jamani, hafanyi chochote, hatuone akibrandi kitu ambacho kinamweka mjini hapa, au hana biashara, hana nini. Ndio maana Mange Kimambi alikuja akasema kwamba huyu yani nimemshusha akili kweli kweli. Anafurahia milioni 10 followers, usikute hata kwenye page, I mean kwenye account yake ya benki hana hata hiyo milioni 10, ila anafurahia tu just a number watu, japokuwa hawa watu ndo wanampa kula, kwa sababu kwa level aliyokuwa nayo Wema Sepetu ni level ambayo kwa kweli mtu akimpa dili lolote ile ni lazima ampe pesa nyingi, amlipe pesa nyingi kwa sababu ya namba aliyokuwa nayo ama ushawishi aliyokuwa nao. Leo hii tunakutana naye Paula akisema kwamba yeye ni pretty with no effort. So imagine when anapoweka effort itakuwaje. Ameandika kupitia page yake, ameposti picha yake yeye ambayo ni mpya, akaandika pretty with no effort. So imagine when I apply pressure. Anamaanisha kwamba yeye ni mrembo bila bidii. Sasa hebu fikiria pale atakapoweka bidii.
Ama atakapoanza kuapply ile pressure ama ku make zile effort za kutaka kuonekana kuwa mrembo ama za kuwa mrembo zaidi ama za kufeel proud kwamba yeye ni mrembo kama anavyofanya FAYMA na nini. Yaani kwa maana kwamba vile atakapo jamani Kiswahili kigumu hapa sijui nikiwekeje. Unafahamu kuna wengine ili waonekane kuwa warembo ni lazima wafanye vitu ambavyo vitawafanya wapendeze. For example, kuvaa vizuri, unaelewa, kuweka makeup kila mara, kupiga picha kila mara, kufanya hiki, kufanya hiki. Lakini Paula tunamuonaga si mara zote ambazo anakuwa na makeup, unaelewa, lakini bado ni mrembo. Watu wengi sana awali walikuwa wanajua kama Paula anavaaga kigodoro ama ni vipi, lakini kila ukimuona kila siku au amevaa pensi amevaa nini, bado ana shape OG lile lile ambalo ameririthi kutoka kwa mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Kwa upande wake ana feel proud kwamba ni mrembo. Ukimtazama ni mrembo haswa ambaye wala hatumii juhudi zozote wala hatumii chochote kile kujitrendisha ama kujitapatapa huko mtandaoni kwamba yeye ni mrembo, ama unamuona kabisa anahangaika kupiga picha mara hivi mara hivi, yani kujionyesha tu kwamba ule urembo wake kama wengine wanavyo hangaikaga hangaikaga kwa kutafuta trend ama kutafuta namna ya kusifiwa na kadhalika. Na ni kweli maisha ambayo anayaishi binti Paula ni ya kawaida sana. Ni maisha ambayo yani ni vile tu hata hiyo milioni 1 watu wanasema da, una milioni 1 followers Paula, kwa kitu gani ambacho amekifanya? Of course ni mmoja kati ya watoto mastaa ambao wanafuatiliwa sana. Yes, moja kati ya watoto mastaa ambao wanafuatiliwa mno mno mno. Napo si kwa sababu tu ya kwamba ni mtoto wa Kajala ama ni vipi, lakini vitu vingine ambavyo anavifanya yeye binafsi kututhibitishia kwamba anaweza, kututhibitishia kwamba ameamua kuingia kwenye brandi hii ama kukuza brandi yake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo bana, na sasa hivi followers wake wanazidi kutembea. Ilikuwa ni 1 million, sasa hivi ni 1 million point 1. Kwa hiyo inaendelea sasa hivi. Paula Hope kabla mwaka hatujaisha huu haujafika mwakani, atakuwa tayari namba zimeongezeka ongezeka hapo kutokana na ushawishi mkubwa aliokuwa nao huyu binti na urembo wake na kadhalika. Kwa hiyo hiki bila shaka ni kidongo kwa FAYMA, maana FAYMA amekuwa ni kila mara ni mtu wa kujisifia kwamba mi mzuri bana, mi mzuri, waingizie ndo anamwambia yes we ni mzuri kuliko Paula nini, lakini ukimwangalia FAYMA kuna namna fulani hivi akiposti picha kwamba ni mzuri, basi jua kwamba kuna kitu ambacho amekifanya. Kuna muda mwingine anaposti akiwa bila makeup, yes. Kuna muda mwingine ndo hivyo picha zake hizo watu wanamwambia kwamba wanamuona kama ana force hivi, kuwa katika trend ama nini, mpaka wengine wanamwambia hapana FAYMA, usiwe unapiga picha za hivyo, ni mtu mzima sasa hivi una mtoto tayari, una brandi kubwa, hivi ni vitu gani ambavyo unavifanya? Maana picha za FAYMA jamani, siku ukimwona FAYMA ameposti photoshoot zake, wewe nenda tukazitazame. Ni chache sana ambazo huwa ni za heshima. Yes, ni chache sana ambazo huwa ni za heshima, lakini ndo hivyo anajiita ni mrembo kila mara. Kwa hiyo huyu naye ameingia kwenye uwanja wa mashindano na huyu na FAYMA, huku akisema kwamba yeye ni mrembo bila ya juhudi. Yaani hivyo alivyo tu ni mrembo. Sasa fikiria pale atakapoweka, atakapo apply pressure ama atakapoweka shinikizo ama atakapo make effort za kujiweka ama kuwa mrembo zaidi na zaidi, yani za kujiweka mrembo. Maana hapo anaposema with no effort, kwa maana kwamba si mtu wa kila mara kuwaza tu leo natokaje ama kuwa mrembo zaidi ama makeup kila saa ama kuvaa hivi kufanya hiki. Mavazi ya Paula ni ya kawaida, mabwanga kwa kwenda mbele, umeona leo amevaa hivi, leo amevaa hivi, yani si mtu wa vile, nguo za kubana ni mara chache sana. Anyway, achilia comment yako, je, wewe nayo niambie, kati ya FAYMA pamoja na Paula ni nani ambaye ana urembo ambao bila kutumia juhudi, bila kutuweka bidii, yani ni mrembo tu by nature, yani ni mrembo by nature. Huyu amefanya hiki, huyu hajafanya hiki, bado.